Za chini chini umezisikia? Na watu wanasema Simba kama vile kuna mvutano.
Upi tena?
Sasa haijulikani kama mvutano unatoka kwenye bodi ya wakurugenzi au unatoka kwenye mfumo wa benchi la ufundi. Kwa nini Manula kila mechi za kimataifa anaachwa? Na tunaona juzi alikuwa mzima na anashangilia magoli.
Hili nalo tunatakiwa tulizungumze DC. Kwa sababu kwa level ya Manula, huyu ndiye kipa namba 1 wa national team Tanzania 1.
Tanzania
Asafiri, unajua bora hata angekuwa naenda alafu acheze.
kabenchi
Asafiri na timu. Mara ya mwisho Simba walisema taifa ilitoka kwamba ameugua ghafla airport, akaondoka. Safari ya juzi hakwenda. Safari ya leo hajaenda. Akufukuzaye akwambii toka.
kabisa. Lakini kama mumtaki, kwa nini msimwachie tu kiutaratibu? Mnaua kipaji chake mtoto watu, bado anategemea, au mpaka arudi tena Ifakara? Unajua akienda Ifakara anachokifanya tunakijua.
Akatufanya nini?
Hujui, uchunguzi.
Amna DC.
Anaenda kuchekea Ifakara, unachekea nini?
Sasa mbona hapangwi? Mimi nadhani dirisha hili dogo Simba wangemwachia Manula akadaki sehemu nyingine.
Naogopa kumwachia.
Kwa sababu, kwa nini mimi nasema hivyo DC? Tuna mashindano ya CHAN. Leo timu yetu ya taifa inacheza kule Zanzibar dhidi ya Burkina Faso. Kipa wetu namba 1 ni Metacha Mnata ambaye anafanya makosa.
Tunaona makosa mengi.
Sasa huyu Manula kama Manula achezi na bado yuko Simba na achezi, na mwezi tarehe 15 dirisha linafungwa, tarehe 15 CHAN draw inapangwa.
Wangemwachia
Tunakwenda kwenye CHAN bila kuwa na kipa mzoefu ambaye anacheza mechi za kimataifa.
ambaye anacheza mechi za kimataifa.
Hawa wanaodaka wanadaka kwa ajili ya mataifa yao, tutakwenda kufungwa. Bora Simba wamwachie Manula aende, kama ni Azam, kama ni Yanga. Yanga nao si wana changamoto kipa namba 2. Kama ni wapi aende, kulikoni akikaa pale na adaki na mnamlipa mshahara yule. Unajua hata kama unapata mshahara wako, unapata marupurupu yako, lakini kucheza ndio kila kitu. Ni sawa sana wewe leo uambiwe na Crown unalipwa afu utangaze, makelele utapigia wapi?